Yes sir, yes sir. Kwa majina naitwa Energy Mopao. Ya watoto mtaani wananiita RJ. Au sio? Leo tuko kwenye studio za Mopossible hapa, tumetembelewa na mtu mmoja hivi adimu sana. Siwezi nikasema nikamueleza maneno mengi sana kati tuko naye humu ndani, nikamaliza ile ladha ambayo anataka kutuzungumzia kwamba yeye ni nani, ni mtu fulani, anafanya kazi gani na amekuja kwa jukumu gani, au sio? Yeah, bwana mambo vipi?
Fresh sana kaka.
Yeah, karibu sana studio ya Mopossible hapa. Yeah, tunakukaribisha sana.
Nashukuru sana bro.
Yeah, nisiwa introduce watu wengi, lakini wewe unaweza kuongea kitu kizuri ambacho mtu akapenda kufahamu kazi yako, pia unafanya nini na wewe ni mtu gani katika tasnia fulani. Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru kaka.
Yes.
Bwana, mimi nichukue fursa hii kwanza kushukuru kwa namna moja ama nyingine mpaka nimefika hapa na nini.
Yes, yes.
Mimi kweli na nitajitambulisha na kila kitu kitafahamika.
Yeah.
Bwana, kwa majina naweza nikasema natumia majina mawili kutokana na kazi ninazozifanya.
Ndio.
Kwanza, the first time naweza nikasema jina la kwanza naitwa Jimmy the Real. Mimi ni mwanamuziki, msanii.
Yes, yes. Ah, kumbe mwanamuziki.
Yeah.
Nilijua tu hizi KK lazima hapa kuna jambo linaendelea nyuma yake. Hebu tujuze ndugu yangu.
Yeah. Just like, okay. Mimi ni msanii wa kizazi kipya, mwanamuziki, naimba nyimbo za Bongo Flava.
Yes, yes.
Yeah.
Naimba R&B, hip hop.
Hip hop sio mwimbaji sana wa hip hop. Ila ikitokea nafanya, lakini sijibezi sana kwenye hilo, ila afro, mambo ya piano, afro trap, R&B, vitu kama hivyo naondokana.
Ah, kumbe kidogo unaweza ukatufanyia hata intro kidogo hapa tukasikia.
Vizuri sana tu, hata bolingo tunashuka.
Yeah. Yeah. Haya, tuachane na hayo lakini unaweza ukatupa intro baadaye, lakini tuzungumzie nini mpaka saa hizi toka umeanza kwenye usanii wako kuna ngoma ngapi na kuna ngoma ngapi ambazo zimeshaenda mjini au ushafanyia video ngoma ngapi?
Okay. Yeah.
Tunahitaji uelezee pia hichi kitu kama hicho. Yes.
Mimi bwana naweza nikasema kutokana na kwamba kwanza najibeba peke yangu.
Yes.
Kwa sasa najibeba mimi kama mimi. So ukiangalia kwa sasa nina ngoma kama 7 ambazo nimetengeneza EP.
Na nyingi sana, nyingi sana. Kama una EP
EP ya nyimbo 7 nimeitoa nafikiri kama mwezi uliopita hapa ndo imetoka. Ilitoka ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 7 hapa nimetoa EP Wa Boy Music.
inaitwaje hiyo jina la EP? Power Power Boy Music.
Wa Boy Music. Yeah.
Yeah, jina kali sana hivyo, utalitagi, utaenda kumsikiliza popote utakapokwenda kumsikiliza, utatulia kama uko nyumbani. Yeah, tuko na msanii, lakini tusisahau kuendelea kutembelea kwenye channel zetu za YouTube. Tuko na Mopossible Studio, lakini pia matukio yote yanaendelea hapa tukiwa live kabisa. Ndio, tuendelee mzee baba.
Okay. Ya EP yangu bwana imebeba nyimbo 7, na kati ya hizo nyimbo 7 nafikiri kama nyimbo 3 hivi zimeondoka, alhamdulillah, nashukuru sana.
Yes. Ah.
Japo sijafanyia zile mbili video, nilifanyia moja tu ndio nilifanyia video, zile mbili zilibaki audio kutokana na kwamba kimaslahi sijakaa vizuri kiuchumi, sinaelewa.
Safi sana. Yeah. Yeah.
So hizo mbili za audio na zenyewe zilitoka na zimeshika viewers vizuri. Kwa nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu kwanza nikiangalia bado ni underground.
Hebu kuna Yes.
So ukiangalia na viewers ambazo zimekaa YouTube na nyimbo ni audio, nimeona kwamba Mungu ni mkubwa sana.
Umewakalisha wazee. God bless you.
So, yeah.
Ah, unaweza kutuelezea nyimbo ya kwanza ni nyimbo gani na mpaka nyimbo ya saba?
Okay.
Yeah, mtu hata kama anafuatilia nyimbo, kila mtu anakuwa na kipenzi cha nyimbo yake.
Yeah.
Yeah.
Bwana, nyimbo ya kwanza inaitwa Bora Mama.
Bora mama.
Ndo track namba 1.
Yaani unazungumzia mazingira fulani hivi ya wife au mama kama mama.
Bora Mama, yeah. Mama kama mama, ya.
Mama mzazi, yes.
In short ni kwamba ile nyimbo nimezungumzia, yani nimechanganya sana.
Yeah.
Nimechanganya kutokana kwanza na vipengele vya kuwa wanawake wanaishi vipi na sisi na mama anaishi vipi na sisi wenyewe watoto wao.
Yes, yes.
So nikawa nimemix mle ndani. In short nilimsifia mama wangu.
Yeah. Ni vema sana kwa sababu ngoma ya kwanza hiyo imetambulika kwa jina la mama.
Yeah.
Ya, ametambulisha nyimbo kwamba kuna nyimbo moja inaitwa Mama. Tunaenda sema nyimbo ya pili.
Nyimbo ya pili bwana, Nyimbo ya pili inaitwa Napepeta.
Yeah. Napepeta, yani kama bolingo fulani hivi au
Yeah. Ile Napepeta ni Afro Trap.
yeah. Afro trap.
Yeah.
Yeah.
Ni nyimbo moja ambayo imebeba melody moja nzito sana na nashukuru Mungu na producer wangu mmoja hivi anaitwa FMD, ile nyimbo nimetuma data tu Burundi.
Yes.
Ndio ikawa imefanyiwa kila kitu kule, nikarudishiwa nyimbo ikarudi safi.
Kumbe unafanyia data Burundi?
Yeah, mpaka baadhi ya interview huwa kuna mshikaji wangu mmoja kule ni mwandishi wa habari sometime akifika kwenye kipindi chake kikifikia huwa tunafanya naye interview kupitia simu.
Yeah. Bwana, hongera sana, hongera sana. Na unajua tunapoongelea mambo ya muziki na kama wewe ni msanii hujakata tamaa, isitoshe mpaka umehakikisha ngoma yako, kuna ngoma zinaonekana kwenye YouTube, kuna watu wanaendelea kusupport kwa kuendelea kuzisikiliza. Najua YouTube imekaa kidunia sasa, sio kwa kisehemu, lakini kama ipo kidunia basi ule moyo wako wa kuto kusita kufanya kitu ndio umekufanya mpaka ufike hapo. Yeah, unaweza kutuimbia kidogo hata kipande verse hata moja hata verse mbili, ili watu wajue kabisa kuna ujumbe fulani kwenye nyimbo zako ambazo umeziweka YouTube. Mtu akienda kuifuatilia ajue anafuatilia kitu kizuri kutoka kwako.
Okay.
Yes, karibu. Yeah.
Yeah. Naweza nikachukua nyimbo ambayo inaitwa Niko Sawa.
Niko sawa.
Yeah.
Yeah, tupe hiyo niko sawa, tupe kionjo ili mpenzi mtazamaji na msikilizaji hata awe anajua kabisa kweli tuko salama.
Okay. Upepo umeingia hadi ndani umezima mishumaa, maumivu yanachoma hadi ndani kwa ndani ya safari napokona.
Yeah.
Maumivu msumeno ndo nakata na vile nitapona. Ghafla tukikutana mtaani njia naiweka kona. Mapenzi yangu ya zamani yote kamkabidhi shina. Nachezea uadui kwa marafiki we bado mchanga. Najiuliza kimapenzi wenda labda mi bado
Yeah, inatosha, inatosha bosi, tayari umeshaonesha uwezo wako. Yeah, kumbe unaweza na kila mtu anaelewa kabisa kazi ambayo unaifanya.
Thank you bro.
Yeah, tuko hapa Mopossible Studio. Tunaendelea kufanya hapa na tunahakikisha tunakaa na wewe safi kabisa. Tunahakika kabisa huko mikono salama.